Lakini Lulu Diva amedhalilisha sana wenzake. Sana. Sasa unatafuta nini? Mbona Lulu Diva anafanya vizuri? Mimi ukiniambia moja ya wasanii ambao hawafanyi vizuri, huwezi kuniletea Lulu Diva kwamba anafanya vibaya. Watu kama wakina Lulu Diva wanatakiwa kufungiwa maisha, sio kushiriki tu. Yaani na adhabu juu na kupewa kifungo cha mavazi.
Yes bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena ndani ya Mpalla Update na tumekuja kukutana na Mr Pimbi na ana muonekano mpya kama jinsi ambavyo unamuona, vinywele fulani hivi vinaning'inia juu. Tutakuja kupiga naye hapa story kuhusiana na lifestyle ya mastaa. Of course unafahamu kitu ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii sasa hizi ni kuhusiana na connection vitu kama hivyo. Sijui hizo connection utakuwa umezipata kwa sababu ni connection mbili tu ambazo zinazungumziwa, connection ya Mama Wema pia connection ya Diva. Sijui utakuwa umeipata connection gani. Tukuja kupiga story hapa na Mr Pimbi, kwa nini mastaa wamekuwa wakivujisha picha zao za utupu. Mr Pimbi, mambo vipi?
Gudi gudi mzee baba.
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Style mpya hiyo.
Ni style ambayo mama watoto tu anaamua leo mume wangu, kwa sababu lengo ni kukuza nywele. Lakini pamoja na kukuza nywele, kwa mama watoto ana design na style tofauti tofauti, sio kwamba kila siku niwe nasuka nani nini ile wanaita shangazi kaja sijui nini vitu gani kilioni.
Twende kilioni.
Kwa ni mama watoto tu ana design vitu tofauti tofauti.
Penzi limekuwa tamu, mama watoto anasuka nywele, anafumua vyovyote vinavyotaka.
Penzi ni tamu milele tu mimi na mama watoto wangu. Halitachuja.
Okay, Mr. Pimbi, swala ambalo limenileta hapa ni kuhusiana na connection zambi ambazo zimekuwa zikizagaa huko mitandaoni. Mwanadada ambaye anajiita Mange Kimambi amevujisha video za watu za utupu. Mr. Pimbi, nataka nikuulize swali. Hasa nyinyi mastaa, kwa nini mnakuwa mnavujisha video zenu za faragha? Sababu nyinyi ni kioo cha jamii. Kwa nini mnafikia huko?
Nadhani wanao thubutu kufanya uvujishaji wa video zao ama picha zao za utupu wachunguze vizuri, hata malezi yao yanakuwa sio mema sana. Ni watu ambao wamepita katika malezi ambayo sio sahihi, kwa sababu kwa mtu ambaye ana utimamu wa akili, mtu ambaye anajielewa, anajua kesho yake, hawezi kuvujisha picha wala kujirekodi. Mimi siwezi kuwa na mtu wangu afu nikaanza kujirekodi video nikiwa na mtu wangu, siwezi. Kwa nini nijirekodi? Kwa sababu unajirekodi ili iweje? Ujiangalie wewe mwenyewe kile kitu unafanya wewe na mtu wako, sasa ujiangalie ili iweje. So wanaojirekodi ama kujipiga picha wakiwa na watu wao, picha ambazo hazistahili kuonekana katika jamii, ni watu ambao dhamira yao ni zile picha zivuje ama video zivuje wapate kuzungumzika sana.
Okay, Mr. Pimbi, umeishi na mastaa wengi sana. Unafahamu lifestyle yenu inakuwa vipi, akili zenu zinakuwa vipi? Watu wanaamini kwamba mastaa ni watu ambao wako sahihi, ni watu ambao wanafaa kuigwa. Hivi kuna mastaa ambao akili zao ni chenga?
Wengi wengi sana, wengi sana akili zao ni chenga. Wengi, na ni kutokana na malezi yao. Mfano bora tu Gigy Money. Siwezi kumpa mimi mtoto wangu Gigy Money hata sekunde moja akakaa naye. Hata sekunde moja siwezi. Hadeserve. Ni mwanamke ambaye hana maadili. Mwenyewe unaona hana maadili kabisa. Watu wengi sana wamempigia kelele, vyombo vingi sana vimempigia kelele. Kuna chombo pia kimeshawahi kufungiwa kwa sababu yake. Kwa hiyo to me ni mwanamke ambaye hana maadili.
Unaposema maadili, Mr. Pimbi, kwa mwanamke anatakiwa aweje? Avae nguo gubi gubi, yani anatakiwa aweje yani?
No, maadili kuna engo nyingi sana. Kwanza matamshi yako, lugha yako, yani matamshi yanayotoka kwenye kinywa chako ni maadili tosha. So ukimwangalia mtu kama Gigy Money na wengine ni watu ambao matamshi yao hayafai katika jamii, hayafai watoto kukaa na kusikiliza, lakini ndo tayari mtu anatamka. Lakini pia hata tabia, si unanielewa? Kuna nguo una deserve kuzivaa, it's okay. Unajua tunaiga, tunasema ili tuendelee tunatakiwa tuwaige wa Marekani na nchi zilizoendelea, lakini vipo vitu vya kuiga. Kwani usipovaa utupu unapungukiwa vitu gani? Ni kitu gani unachopungukiwa? Mbona Zuchu, wakina Nandy wote wana muziki na wako vizuri sana na wanafanya vizuri sana. Lakini lini umeshawahi kuona vitu vyao vya ajabu ajabu? Tofauti na Nandy tu kipindi kile nacho naweza nikasema it's bahati mbaya. Baada ya pale huwezi ukaona tena vitu kama hivyo. Kwa hiyo lini umeona vitu vyao vya ajabu ajabu? Ngumu sana.
Tuna mwanadada ambaye ni kioo kwa wanadada wote wanamuziki, Lady Jaydee. Achana Lady Jaydee, yupo Mama Khadija Kopa kwa muda mrefu sana yuko kwenye industry ya muziki. Lini umeona amevaa nguo za utupu? Lini Lady Jaydee umemwona amevaa nguo ambazo zinaleta utata? Never ever. Why? She respect herself. So kwangu mimi hawa wasanii hawajiheshimu kuanzia mavazi, matamshi mpaka lifestyle yao.
Okay, Mr. Pimbi, tunazungumzia sana tamaduni ya Mwafrika, sio kuvaa nguo fupi. Tamaduni za Mwafrika alikuwa anavaa magome tu, anajifunika maziwa na sehemu tu ya sehemu za siri. Hiyo ndo tamaduni zetu. Kwa nini unaona ba mwanamke akivaa nguo fupi, akivaa chupi sio tamaduni, wakati sisi tamaduni zetu ilitoka kwenye magome? Kwa nini sasa kama tunazungumzia turudi kwenye tamaduni zetu, kwa nini tusirudi kuvaa magome?
Kwenye magome kulikuwa kuna sababu ya kutumia magome. Zama zile ndo zilikuwa hivyo. Na zilikuwa hivyo ni kwa sababu uelewa namna ya kustiri miili yao ulikuwa haupo. Lakini pia achilia mbali uelewa namna ya kustiri miili yao, uelewa namna gani wanaweza kutengeneza nguo ambazo zikastiri miili yao ulikuwa haupo. Kwa zama zile walielewa kuficha matiti na kuficha sehemu ya hapa ndio umeficha eneo lako la siri kwa zama zile. So baadaye Waafrika tukapata mwamko kwamba kumbe kustiri miili yako ni kuto kuonyesha sehemu zako ambazo zimekaribia nyeti. Mwanaume kukaa kifua wazi ovyo haitakiwi. Mwanamke kukaa kifua wazi haitakiwi. Kuonyesha mapaja yako yakapitiliza haitakiwi. Nguo zinatakiwa ziishie kwenye magoti, iwe mwanamke iwe mwanaume, zifunike walau karibia na magoti. So baadaye ukaja uelewa na ukaja mfumo wa kutengeneza nguo ambazo zinaweza zikastiri. Kwa zama zile watu walikuwa wako sahihi kutokana na uelewa na mwamko wa kipindi hicho. Lakini baada ya pale umeona watu walianza kuelewa. Hata kusoma watu walikuwa hawajui. Inawezekana kipindi kile watu walikuwa hawajui hata kama kuna Mungu. Na hata kama walikuwepo walikuwa wachache sana. So nowadays kuna uelewa kwamba Mungu yupo na Mungu anakataza kuonyesha maeneo ambayo ni maeneo ambayo anatakiwa kuona mume wako, mke wako, ama girlfriend wako ama boyfriend wako. Kwa hiyo uelewa umekuwa ni mkubwa na elimu imekuwa ni kubwa. Lakini pamoja na kuwa uelewa umekuwa mkubwa na elimu kuwa kubwa, bado mimi naweza nikaita kuna wajinga na wapumbavu wachache bado hao hawaelewi.
Okay, connection ambayo inazungumziwa kuvuja huko, picha za utupu, picha ambazo zinamuonesha mwanadada mwanamuziki Lulu Diva akiwa mtupu, zinavuja huko mtandaoni na zinasambaa sana. Mr. Pimbi, umebahatika kuziona?
Nimebahatika kuziona. Kwa kweli sio picha nzuri sana. End of the day hawa madada sijui kwa nini kila siku wanakuwa ni wao. Mara chache sana kukuta mwanaume eti picha zake za utupu zimesambaa. Mara chache sana.
Tanzania ni mmoja tu, Konde Boy Jeshi.
Ni huyo huyo tu. Na naye ni mioshi, sio yeye. Yule sio akili zake. Yule picha zake za utupu kusambaa sio akili zake. Ni akili ya sigara pori. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu. Lakini kwa hao wengine wanaume wanao wenye akili zao timamu ni ngumu sana. Mwanaume mmoja tu ndo ametuzalilisha Tanzania nzima. Jeshi peke yake ndo ametuzalilisha. Ushaona mwanaume gani sehemu zake za utupu zika
Jeshi la wapi? La Burundi, Ukraine, ya jeshi la wapi?
jeshi la kuvuta sigara pori.
Au sio?
Ushaona mwanaume wote Tanzania sehemu zake za utupu zikazagaa? Hajawahi kutokea. Ni yeye tu. Sasa kwa nini wewe peke yako ndo sehemu zako za nyeti za wanaume wote zimezagaa? Wewe ndo una nyeti nzuri kuliko wanaume wote.
Okay, unazungumziaje kitendo cha Lulu Diva?
Unacheka, unacheka, umenigusa mahala penyewe ambapo natakiwa nipige msumari kweli kweli. Kitendo cha Lulu Diva, tuhame tu kwa dada yetu Lulu Diva, ni cha kusikitisha sana sana sana. Mmoja wa wasanii ambao mimi nilikuwa nawakubali na nilikuwa naona kabisa wana maadili, brain yao imekaa na imetulia, alikuwa ni yeye Lulu Diva. Lakini Lulu Diva amedhalilisha sana wenzake sana. Sasa unatafuta nini? Mbona Lulu Diva anafanya vizuri? Mimi ukiniambia mmoja wa wasanii ambao hawafanyi vizuri, huwezi kuniletea Lulu Diva kwamba anafanya vibaya. Basi afanye mtu ambaye at least sitoi ruhusa. At least akifanya mtu ambaye kapotea kabisa kwenye ramani, unaweza ukamwonea huruma ukasema huyu labda anajitafuta. Sasa Lulu Diva anajitafuta, mbona anafanya vizuri? Kwa kuna vitu vingine kwa kweli ni vya kushangaza na vinashangaza. Sura yake ataiweka wapi?
If I'm not mistaken, ana mtoto. Why unafanya vitu kama hivi? Kwa ni vitu vya kustaajabu sana sana.
Okay, Mr. Pimbi,
Nadhani BASATA ama COSOTA na serikali kwa ujumla wanapaswa namna ya kuchunguza hivi vitu vizuri, na hao watu wanaovujisha picha zao za utupu, upo uwezekano sio kufungia mziki wao eti miezi 6 miezi 7. Hawa watu wanapaswa kufungiwa maisha.
mtu kama huyo akifungiwa maisha na shughuli zake ambazo zinamfanya aingize kipato ni muziki, hauoni kwamba Mr. Pimbi unaenda kumharibia maisha yake?
Yeye anatuharibia familia zetu ngapi? Yaani tumlee yeye kwa sababu tu kwamba tunaharibu mziki wake na kipaji chake na pato lake. Yeye kwa kupitia picha zake za utupu anaharibu familia ngapi?
Wewe mtoto wako kupitia picha za utupu za Lulu Diva anaharibika vipi?
Watoto wetu siku hizi wana aibu. Unaenda kuoga, anachukua simu yako, anaingia naye Instagram.
Tatizo litakuwa ni kwako baba, wewe umechukua connection, umechukua picha za mtu umeziweka kwenye simu yako.
Sijaweka, mtoto kaingia Instagram kawaida, au yuko na wenzake wamekaa mtaani. Mwenzake ana simu, ana smart, wako wenyewe watoto watupu wanacheza. Kaingia mwenzie anaangalia. Nini unafundisha jamii? So ukimuonea huruma mtu wa namna hii, ni mtu ambaye anabomoa maadili ya jamii. Hastahili hata kidogo. Watu kama wakina Lulu Diva wanatakiwa kufungiwa maisha, sio kushiriki tu, yani na adhabu juu na kupewa kifungo cha mavazi. Yani serikali inatakiwa ikae wawekee watu vifungo vya mavazi. Ipo haja kama watu wanaelekea namna hii. Maana anatokea wa kwanza unasema bahati mbaya, wa pili unasema bahati mbaya, wa tatu na yeye Lulu Diva, mtu ambaye hata hatuku expect kufanya vitu vya namna hii. Wafungwe. Wafungwe jela na wafungwe kifungo cha maisha. Watu wanaofanya upuuzi kama huu ni upuuzi.
Okay, watu wanasema connections za wanawake zinazovuja chanzo ni sisi wanaume, kwamba maybe Lulu Diva alikuwa anarekodi kwa ajili ya mpenzi wake, ni mapenzi, kwa sababu yanayofanyika faragha, kila mtu anafanya mambo yake. Tukitaja mambo anayofanya Mr. Pimbi faragha na shemeji yetu tunaweza tukabaki mdomo wazi. Nasikia wanaume ndo sisi tunavujisha hizi connection za wanawake. Mwanamke wako amekutumia video nini, anajua anamfurahisha mpenzi wako, vitu kama hivyo. Wanaume ambao wanawazalisha wanawake kwa kuvujisha hizi picha zao baada ya kutumia, wanawazungumziaje?
Wao wana makosa ya kutumia ile fursa kumdhalilisha mwanamke, lakini kosa linaanzia kwako wewe uliyekubali kurekodi na kutuma kwa mtu. Kwanza ni kosa. Kwa nini ujirekodi? Yaani kwa nini ujirekodi wewe unakula burudani na mwenzako unajirekodi? Uone ili iweje? Kwa sababu uone nini wakati wewe ndo mshiriki? Ungekuwa unamrekodi mtu tunaweza tukasema basi ulitaka kuona. Unajirekodi wewe ujione ili iweje? Kama una bidii mwenzio atakwambia. Kama una bidii huko chumbani na kitandani, utaona tu milio ya mwenzio, utajua kabisa hapa mwenzangu mbona amekuwa kama nani gogo, sielewi. Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza na kuelewa bila hata kujirekodi. Kwa wanaojirekodi wanajirekodi kwa kudhamiria kile wanachokifanya, kwamba wao wanatafuta vile vitu vivuje, ndio maana wanajirekodi.
Okay, neno la mwisho kwa Lulu Diva, Mr. Pimbi.
Neno langu la mwisho,
Kwa Lulu Diva baada ya kuvujisha connection yake, watu wanaangalia utamu huko.
kwanza anatakiwa kuiomba msamaha serikali, anatakiwa kuomba samahani kwa jamii yote ya Watanzania, anatakiwa kuomba samahani kwa Watanzania wanamuziki wenzake. Amewadhalilisha sana wanawake wenzie, tena mama ambaye una mtoto, aibu kubwa sana. Na baada ya kuomba radhi ajirekebishe na watu waone kwamba amejirekebisha.